Asasi na idara tofauti za kiserikali zimechukua hatua ya kuja na mikakati ya kuinua uchumi ili kukimu malengo ya idara hizo licha ya changamoto zinazokabili kitaifa. Akizungumza katika kongamano la wadau wa sekta na idara hizo mjini Mombasa, Katibu Mkuu wa Idara ya Kitaifa na Mipango Saitoti Torome ameeleza kuwa serikali imeanza mikakati ya kuboresha idara na wizara tofauti ikiwemo kuongeza wafanyikazi na kuweka mikakati ya kusaidia uchumi kuimarika ili kufikia malengo tofauti ikiwemo ruwaza ya mwaka 2030 na malengo ya maendeleo, yani Sustainable Development Goals na kadhalika.
Na pia kama vile mnavyojua kulikuwa na hii corona, hii COVID-19. Kama vile mnajua iliathiri sana uchumi wetu, hasa katika sekta ya uchukuzi, sekta ya utalii na sekta ya elimu, kwa sababu kama vile mnavyojua mashule yote yalikuwa yamefungwa. Kwa hivyo serikali ikajaribu kuwa na mpango mpya wa kufufua uchumi baada ya athari za COVID-19. So tumekuja kuangalia hiyo ripoti ili tuimalize na tuone kama itaweza kuzinduliwa. Ile tunazingatia sana ni zile sekta ambazo zimeathiriwa sana na COVID-19 kama sekta ya utalii, sekta ya uchukuzi na elimu, na hasa elimu ya binafsi. So hiyo ndio tumekuja na mikakati, na pia serikali imejaribu hata wale vijana walikuwa wameathiriwa sana, na ndio unaona serikali imeangazia jambo kama kazi mitaani kwa vijana, ili vijana waweze kujipatia ajira, wale ambao walikuwa wameathiriwa sana na mafactory, labda pale walikuwa wanapata ajira kufungwa. So serikali ikaona iingilie na iweze kupatia vijana kazi, wasafishe miji yetu, nao pia wajipatie riziki kidogo.
Aidha, katibu mkuu wa kudumu katika Wizara ya Fedha Nelson Gachuhi ameongeza kuwa serikali kupitia Wizara ya Fedha imetilia maanani athari za janga la COVID-19, hivyo basi kuchukua hatua hitajika katika kukuza uchumi ikiwemo kutoa mikopo kwa sekta kama vile ya utalii zilizoathirika na janga la COVID-19.
Na sio Kenya peke yake, ni ulimwengu mzima wakati huu wa janga hili la COVID-19. Lakini kama serikali tuliweka mikakati ambayo tunaita economic stimulus, kuona kuwa tumeweza kuleta pesa mashinani na kuwapatia wananchi kama vile ule mpango wa desk ili watu watengeze wenyewe. Serikali pia ikakuja na ratiba ya vitu ambavyo vitakuwa vinanunuliwa kutoka hapa hapa mjini, hapa hapa nchini badala ya kuzileta kutoka nje. Serikali pia imekuwa ikiwasaidia vijana na mambo mengi ili tuweze kuona uchumi umeweza kufufuka. Wakati wa corona ilipokuwa imezidi sana, ilikuwa imeshika kasi, tuliweza kufunga sekta zingine kama za uchukuzi, sekta kama za entertainment, lakini kwa sasa vile curve imeendelea kwenda chini, serikali imeweza kufungua, watu wanaweza wakasafiri maybe kutoka Mombasa kwenda Nairobi na kwenda kwengineko, na pia wenye vilabu pia wamekubaliwa sasa kuuza, lakini wakizingatia zile itifaki za Wizara ya Afya. So tunatarajia kuwa tutaweza kupata pesa ambazo wananchi wanaweza kuanza kutumia, na unajua uchumi, watu wakitumia pesa uchumi inaanza kunawiri. Kwa hivyo kwa wakati huu tunatarajia kuwa sekta yetu ya economy itaweza kufufuka ingawaje polepole. Ile tu tungeomba ni watu waendelee pia kuzingatia zile protocol za Wizara ya Afya na pia kuweza kufanya bidii, kwa sababu ni kweli uchumi inahitaji usaidizi, na hasa serikali pia iweze kuachilia pesa. Kama sisi serikali tuliweza kulipa wale ambao walikuwa na zile pending bills, na tukiwalipa tunajua pia uchumi inaendelea vizuri.
Huku makali ya COVID-19 yakiweza kuonekana kuweza kupungua, asasi na idara tofauti za kiserikali na zile za kibinafsi zimeonekana kuweza kuanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wameweza kufikia malengo yao ya kiuchumi kama njia mojawapo ya kuweza kukadiria hali baada ya masuala mazima ya janga la COVID-19. Hapa kaunti ya Mombasa, kongamano limeweza kuwekwa kutoka katika idara tofauti za kiserikali katika kuangazia masuala mazima ya ruwaza Ya mwaka 2030 na jinsi wataweza kufikia malengo hayo. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.